إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahiba, ni wapi tunaanzia? Tulikuwa kwenye masala ya wadia. Sasa sisi tumemaliza, hatujamaliza eh? Lakini hii tulisoma, hatukusherehe tu au basi tusome hiyo na namba 9 iishe biidhnillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almustawda'u, aliyewekewa wadia, aminun, ni ameaminiwa.
Almustawdau, aliwekewa wadia,
Yuqbalu qawluhu, anakubalika maneno yake.
qawluhu, kubalika maneno yake.
Idha daa, atakapodai, annahu, ya kwamba yeye.
Idha daa, baadaye kwamba yeye
Hebu angalia ni namba 7 hii tulisoma,
soma
hatukusoma namba 7. Muhammad, kuna mtu mmoja aliuliza kuhusu je ni mnyama, nikamwambia iko hapo mbele. Tulisoma siku ya pili labda. Haya, sawa. Idha daa, pindi atakapodai, annahu radda alwadi'atan, yeye amerejesha wadia, ila sahibiha, kwa mwenyewe, au man yaqumu maqamahu, au mwenye kuchukua nafasi yake.
idha daa, ila yakadai annahu radda alwadia, yeye amerejesha wadia au man yaqumu au
Wayaqumu qawluhu, wa yuqbalu qawluhu, yatakubalika maneno yake, ma yaminihi, pamoja na kiapo. Idha daa, pindi atakapodai, annaha, ya kwamba talifat, imepotea wadia, min ghairi taadda, pasina kuchupa mipaka, wala tafrit, wala uzembe.
غير تعدى ولا تفريط ولا
Wa ala almustawdai, na yule mtu aliyeweka wadia, aliaminiwa kwenye wadia, alla yuakhira alwadi'ata,
وعلى المستودع لا
asicheleweshe wadia, inda talabi sahibiha, wakati mwenyewe anapoitaka, laha, hiyo wadia.
يؤخر طلب الصحيح
Fa in akharaha, ikiwa atachelewesha katika kuirejesha, min ghairi udhur, pasina udhuru, fatalifat, ikapotea hiyo wadia, fa innahu yadhman, yeye atakuwa na dhamana ya kulipa.
أخرها غير
Naam, hii namba 8 tuisome kwanza. Asema almustawda'u amin, aliyeaminiwa akapelekewa wadia, yeye ni mwaminiwa. Yeye ni nani? Mwaminiwa. Yuqbalu qawluhu, maneno yake yatakubalika pale atakaponena chochote kuhusiana na wadia. Idha daa, na pindi atakapodai, annahu, ya kwamba yeye radda alwadia, amerudisha wadia, ila sahibiha, kwa mwenyewe. Mathalan, ikafika siku ya masiku, mwenye wadia anaenda kuitafuta kwake wadia kwa yule aliyempa. Yule anasema mbona nilishakupa? Ukatokea mzozo. Mwaminiwa ni nani? Aliyewekewa wadia. Unaona tabia yake sasa hapa. Sawa. Tayib, hivi hivi tu, hebu tusikize. Au man yakumu makama, au yule aliyesimamia wadia, aliyemwakilisha, na yeye ana hukumu kama ya yule aliyewekewa wadia. Wa yuqbalu qawluhu, lakini kauli yake itakubalika, ma yaminihi, pamoja na kiapo. Atasema wallahi wa billahi wa tallahi, nimemrejeshea huyu wadia yake, nimesharejesha. Hapo la shaka kauli yake inakubalika. Ina maana kama atakuwa ni mtu wa hiana, amemdhulumu huyu ndugu yake. Na ndio maana unakuta wenye wadia wanakwenda kuwekewa wadia ni watu waaminifu, wanaoaminika na umma na watu wote wamekubali. Yaani mtu unapeleka kitu chako umekubali, na hili kutokezea si jambo rahisi, kwa sababu hawa ni watu wanaaminiwa na watu wengi. Lakini ikitokezea sasa wamebishana kati wawili, huyu alirejeshewa amesahau, ilikuwa labda ni pesa, Tunachotaka ni nini? Kwenda mahakamani au nini? La, tunachotaka ni hapa mbele ya kadhi, wataenda wataitwa katika sheria ya Kiislamu au kwa mashehe kama sasa, ambao jamani, nyinyi mnataka muamala wenu uende kwenye dini, naam. Iko vipi? Moja mbili, suluhu yake ni hii hapa. Huyu bwana itaangalia, watachunguza maelezo ya huku na ya huku, wataangalia baadaye, wakijiridhisha kabisa kwamba huyo aliyepewa amana alirudisha, watamwambia pamoja na kiapo. Alafu yule mwenyewe atamwambia bwana, basi khalas, tawakkal Allah, mwachie Allah, mwachie Allah. Ndivyo ilivyo mambo, na hakuna jambo unalomwachia Allah likashindikana. Wa ufawidhu amri ila Allah. Wallahi ndugu zangu, si jambo la mchezo. Mtu anapokuambia ulikofika ndugu yangu, asante. Wa ufawidhu amri ila Allah, mimi mambo yangu nayapeleka kwa Mwenyezi Mungu, baina yangu mimi na wewe. Si jambo la mchezo ndugu yangu, matokeo hayachelewi. Matokeo kama itakuwa ni dhulma, haitochelewa, haitachelewa. Majibu yake yataonekana mapema kabisa. Wa idha daa annaha talifat, na akidai ya kwamba wadia imepotea, min ghairi taadda, pasina kuwa ya kuchupa mipaka, wala tafriti wala uzembe. Vipi yani? Mathalan kuchupa mipaka ni ukachukua na kwenda kufanyia biashara wakati hii ni amana. Hii hapana bwana, hii bwana lazima ulipe. Ikitokea imepotea utalipa. Hii ni taaddi, kumbuka. Uzembe mathalan, mnaiacha mali kwenye drawer, hata kufungia, hata haina mlinzi zengine, hata mlango ufungi, ikachukuliwa, basi wewe bwana umefanya uzembe, wewe utalipa ile mali. Wa ala almustawdi'i, na yule aliyewekewa nini, yule mwenye ile wadia, mwenye wadia, alla yuakhira alwadi'ata, asicheleweshe wadia kile alichowekezwa, inda talabi sahibiha laha, wakati mwenyewe anapoitafuta. Wakati mwenyewe anafanyaje? Anaitafuta. Fa in akharaha, ikiwa ataichelewesha, min ghairi udhur, pasina udhur, yani mwenyewe aliitaka, amekuja kutaka kitu chake, pasina udhur yoyote, ambaye tuangalie wiki ijayo inshallah. Likatokea katikati cha kutokea kuharibika lile jambo au kuibiwa, fatalifat, ikapotea ile wadia, fa innahu, yule mambo yalivyo kwa yule aliyezuia aliyechelewesha, yadhmanu, yeye atadhamini, ni lazima alipe. Haya, twende hapa mbele. Min as-suwari al-muasirati lilwadi'ati,
المعاصرة للوديعة
katika picha ya hivi sasa, lilwadia, kuhusu wadia, alwadai almasrafiyatu,
Katika picha hivi sasa ودائع المصرفية
ni wadia ambazo zinaingia kwenye masurufu. Wahia, nazo, ma yakumu bihi alafradu,
ما يقوم به الأفراد
ni lile jambo analosimama mtu mmoja, min idai, katika kuweka mabali naqidia,
من إيداع مبالغ نقدية
pesa taslimu, fil bunuki, katika benki, ila ajalin muhaddadi, kwa muda maalumu, au mutlaqa, au bila kuweka muda maalumu.
pesa taslimu البنوك إلى أجل محدد muda maalum au mutlaka au bila kuweka muda maalum.
Wayakumu albanku, na benki inasimama, bitasarrufi, kuzitumia, fi hadhihi almabali, hizi pesa.
Wayaqumu albank, benki inasimama tasarruf kutumia mabali hizi pesa,
Wayadfa'u lisahibiha, na inatoa kwa yule mwenye hizi pesa, faidatan, faida maliyatan, ya kimali, thabitatan, iliyothibiti.
wayadfau liswahibiha, kutoa kwa yule mwenye zile pesa faida, malia, mali thabita.
Haya, hebu nisikilizeni. Minasuwari, katika picha almuasirati za hivi sasa, nyakati zetu, lilwadiati, kuhusu wadia, wadiati, kuhusu wadia, alwadai walmasrafiyatu, wadia ambazo huingia kwenye masurufu, ni pesa unachukua unaipeleka benki, ukitaka mfanyaye biashara unachukua faida.
Sikiliza, wa hiya ma yakumu bihi al-afradi, ni kile wanachokisimama mtu moja moja, min idai mabaligha, katika kuweka wadia pesa. Idai min alwadia, kuweka wadia mabaligh pesa, naqdiya taslim, fil bunuki, katika mabenki. Pesa hizi unaziweka katika mabenki ila ajali muhaddad, mpaka muda maalum, au mutlaqa, au umeweka tu hujahadidi muda, yani hujaweka muda. Baada ya wewe kupeleka pesa hizi kule ambaye ni wadia, benki wakushikie. Wayakumu albanki, inakuja benki sasa yenyewe bitasarrufi, kuzitumia fi hadhihi almabali, katika haya mabali hizi pesa, wayadfau lisahibiha, wakati benki inatumia hii wadia, inampa yule mwenye hizi pesa faidatan maliyatan thabita, faida ya mali iliyothibiti. Kumbuka hapa hakuna mapatano yoyote, ni kwamba wewe mpeleke kama nini, kama wadia. Hao wakaingia kwenye biashara, hapo waambia tutakuwa tunakupa kitu fulani, hujui zinafanyia kazi gani, muamala wake, faida mnapata kiasi gani, hasara mnapata kiasi gani, muamala unaofanya wa biashara halali au haramu. Naomba kwanza ufahamu hii. Hii ndio tambihi ya kwanza, sawa? Yani tofauti na wewe kuingia na benki katika biashara hii ni wao wanaichukua ile pesa moja kwa moja, wanaanza kutasarrufu na pesa yako, afu tutakuwa tunakupa faida. Hakika hii bila shaka ndio hizi tunazo, watu wengi wanafungua, wanasema mimi pesa yangu inataka nini? Faida, bila kujiuliza kabisa kwa mimi nataka nini, nafungua na nia faida. Kama vile mkopo unaikopesha benki, wewe unafanyaje? Unakuwa unachukua faida. Sikiliza vizuri hukumu yake, tunasoma pamoja. Wa hadhihi taswiru, na hii picha fi maana alqardhi, iko katika maana ya mkopo.
Wahadhihi taswiru, hii picha maana alqabr, katika maana ya
Min haithu tamalluki, kwani kwa kule kumilikiwa albanki na benki, liainiha, aini yake, yani mali yake yenyewe.
haithu tamalluk, kule kumilikiwa
Wataalluquha, na kufungamana hiyo wadia, bidhimmatihi, na dhima ya benki. Wataahuduhu, na kule kuahidiwa, biraddi mithliha, kupewa mfano wake, inda almutalabati, atakapozihitaji. Wa hiya bihadhihi surati, nayo kwa hii picha, min arriba almuharrami, ni katika riba iliyoharamishwa.
min riba almuharram.
Falyahdhari almuslimuna, na watahadhari Waislamu, min alwuqui fihi, kuingia ndani yake. Wa hadhihi tasiru, na hii inakuwa, hii sura inakuwa fi maana alqardhi, ni kama vile mkopo. Umeikopesha nini? Benki, umeikopesha benki. Min haithu tamalluku, kwani imemilikiwa albanki na benki, liainiha, hiyo wadia yenyewe ambayo ni masrufi yamemilikiwa na nani? Yako aini yake yenyewe iko kwenye mikono ya benki. Wataalukuha, na inafungamana hayo masurufu yanafungamana bidhimatihi, na dhima iliyoko chini ya banki. Wataahuduhu, na benki inakuahidi, biraddi mithliha, itarudisha mfano wake, inda almutalabati, utakapohitaji. Wa hiya bihadhihi surati, nayo kwa sura hii, min arriba almuharrami au muharrami, ni katika miongoni mwa riba zilizoharamishwa. Falyahdhari almuslimuna, na watahadhari Waislamu, min alwuqui fihi, kuingia ndani yake. Kuingia nini ndani yake? Twende,
Hii katika wataaluka bidhimati
inafungamana na dhima, wataalluqu alhawi yaudu ila alwadia au masrufu.
ya ile benki.
Benki inafungamana na ile mali inakuwa chini na mafungamano na nini? Na benki, na chini ya dhima ya nini? Ya benki. Maana hapo si mtu, ni benki sasa. Yaani wewe unataamali na benki. Benki ni watu, lakini ukianza kutaamali wewe bwana unasema mimi nataamali kama ni Nani nani, benki ya jina lile la benki, sawa eh? Wa amma alwadai'u, ama wadia allati, ambazo la yataqadha sahibuha,
La yataqadha sahibu
hachukui chochote yule mwenye wadia, alaiha, kwenye hiyo wadia yake, faida, faida kalladhi, kama yule ambaye yu'rafu alyawma, inajulikana hivi sasa, bilhisabi aljari, benki, yani anasema benki ya mpito, nitakuja kuizungumza eh.
chochote
Hisabi aljari ni mtu anaweka tu pesa kwa kuhifadhiwa, siku akitaka anakwenda kuichukua kama ilivyo katika benki ambazo ni za nini, za Kiislamu au sehemu yoyote kwenye madirisha ya benki, ndio hisabu aljari. Hisabu ni benki, yani hisabu albenki, hisabu aljari yani ni ile account ambayo ni ya wewe kuweka na pesa yako inatulizana. Fala shay'un fihi, hapana kitu ndani yake, liannahu lam yakhudhu, kwa sababu yeye hakuchukua ziyadatan, ziada ala asli malihi, kwenye asili ya mali yake. Amma idha ulzima shakhs, ama atakapolazimisha mtu biqabdhi ziyadati, kwa yeye kuchukua ziada, wa kana mutarran, wa amma idha ulzima, ama atakapolazimishwa ashakhsu, mtu, biqabdhi ziyadati, kuchukua ziada, wa kana mutarran, na alikuwa na haja kubwa, ila al-idai, kuweka wadia, fi mithli hadhihi al-bunuk, katika hizi benki, bihaithu yalhaquhu dharar, pale ambako inaweza akapata madhara muhaqqaqun, yaliyothibiti, bitarki dhalika, kwa kuacha kuiweka mali benki. Fa innahu yakbadhu, yeye atachukua hadhihi ziyadata, hii ziada, wa yunfiqaha, na atayatoa fi masalihi almuslimina alama, katika maslaha, katika mambo maslaha yale yanayorudi kwa Waislamu kiujumla. Amma alwadai'u, ama wadia, allati la yataqadha sahibuha, ambaye yule muhusika hachukui chochote. Yataqadha ya jamaa kwa lugha ya Kiarabu ni kupokea hata mshahara, huwa yataqadha akhiru shahri kadha, ni neno ambalo halitumiki sana kwetu sisi. Sisi tunatumia yastalimu, istilami, lakini Waarabu wanatumia yataqadha, kupokea kwa kila mwezi au kwa muda. Ama ile wadia, amana ambayo ni ya masrufi ya pesa, ndio wadia hapo. Ameenda kuiweka benki, alati ambazo la yatakadha sahiba, yeye hahitaji chochote, faida yoyote, amehifadhiwa mali yake, kama vile umepeleka amana benki, pesa yako ikakae, siku ya siku ukaenda ukaichukua ilivyo, ndio maana yake mathalan katika sura ya namna hii. Au haya madirisha ambayo madirisha haya siwezi kusema chochote, ambayo wamepitisha baadhi ya nini, baadhi ya wanazuoni. Ama alwadai, ama hizi wadia masruf allati la yataqadha sahibuha, yule mwenye hii mali aliyoiweka benki, yeye hachukui alaiha, kwa wadia hiyo faida, hachukui faida yoyote. Yeye bwana amekimbilia pesa yake iwe na nini, iwe na dhamana. Kalladhi, kama yule ambaye, kalladhi, kama ile ambayo yurafu alyawma, inajulikana hivi sasa, bilhisabi aljari, hesabu yani nini, account ambayo ni ya kuweka pesa kwa ajili ya hifadhi, ya kuhifadhia, ndio inaitwa hesabu. Na ile benki namba yako tukisema yani rakamul hisab, tunakusudia namba ya nini, ya benki yako, yani account ya benki. Yani tukisema yurafu al-yawm bil hisab al-jari, yani account ambayo unaweka tu, unakuja unatoa mali ilivyo, ndio hisabu al-jari.
Simeelewa eh? Hisab aljari, akaunti ambayo unaweka hutarajii chochote kwao na wao hawatarajii chochote kwako, imehifadhiwa, inahifadhika pale.
Saving account inakuwaje? Hiyo
Unailipia
saving account wenyewe wanachukua nini sasa fees za nini ile fees za nini?
wanachukua fee ndogo ndogo sana,
Lakini ndogo ndogo. Kwa kama unakusave sasa kusavia
unakusevia. Ndio hesabu aljari, ndio hesabu aljari.
hiyo hiyo.
Jazakallah khair. Unajua maneno ya Kiarabu kuyarudisha kwenye Kiswahili si mchezo bwana. Fala shay'un fi, hapana, wewe hauna shida katika ile hesabu aljari ambayo unasubiria. Kuna fee ndogo ndogo kwa kuhifadhia wanazichukua, hakuna tatizo. Na pesa yako saa yoyote ukitaka unafanyaje? Unaichukua, ndio masharti, saa yoyote. Li'annahu lam ya'khudh ziyadatan, kwa sababu yeye hakuchukua ziada ya pesa ala asli mali, kwenye asili ya mali yake. Aliweka bilioni 1, labda fifi imekwenda labda sana sana milioni 1 au milioni au 200,000, baada ya muda mrefu sana hakuna kwa sababu ya hesabu, labda kuna vitu kwa kuhifadhia na nini na nini, la basi hii haina shida, hakuna tatizo, kwa sababu wewe lengo bwana, huwezi kuwa na pesa nyingi hivi unakaa nazo nyumbani, nyumba ikiungua, haya umeumwa haraka haraka, umesafiri, watu wakaingia huko nyumbani, si vizuri. Ama sasa sura ya pili, sasa hii ya kwanza haina shida. Sura ya pili, ama idha ulzima shakhs, ama atakapolazimishwa mtu, bwana, hapa ukiweka pesa yako, sisi hatuna akaunti nyingine, ni akaunti hii ambayo pesa yako itatumika kama zinavyotumika nyingine, hatuna akaunti nyingine, na pesa yako itaingia kwenye mzunguko na wewe utakuwa unapata chochote. Umeelewa? Lakini hakina makubaliano, kile utakachopewa hewala hewala, sawa eh? Wa amma idha ulzima, ama atakapolazimishwa ashakhsu, mtu biqabdhi ziyadati, kuchukua ziada. Umeweka wakati siku unakwenda umeweka milioni 5, siku unakwenda milioni 5,800,000, maana hizi ni zako, uache au uchukue. Mtasikia una dhambi au huna dhambi, tusikie. Amma idha ulzima shakhsu, au atakapolazimishwa mtu biqabdhi ziyadati, kuchukua ziada, wa kana mutarran, na alikuwa na haja zaidi, wa kana mutarran, alikuwa na haja zaidi ila al-i'dai, kuweka mali yake benki. Fi mithli hadhihi albunuk, mfano hizi benki, bihaithu yalhaquhu, kwamba yeye anaweza kukutana dhararu na madhara makubwa ikiwa atabakia na pesa yake nyumbani. Muhaqqaqun, ambaye itathibiti bitarki dhalika, kwa kuacha kuweka mali benki, akapata madhara makubwa sana. Kwa hiyo amekwenda kuweka mali pesa ile wadia kwa kuogopa asije akapata madhara, lakini kashurutishwa siku ya kuchukua lazima uchukue na ziada, akubali, asikatae, kwa sababu ile sasa kwake ni mlango wa dharura. Lakini je, kitakachozidi kitahesabika wapi? Hapa ndio tunakokuja. Asema hivi, fa innahu yakbidhu hadhihi ziyadata, yeye atachukua hii ziada inayopatikana baki, hii ziada anayopewa aibebe, lakini asitumie kama yake yeye, wala asitoe kwa kutaraji thawabu. Kwa kutaraji nini? Thawabu. Lakini asiiache kule, watanufaika watu wengine katika njia ambayo si sahihi pia zaidi wengineo. Wayunfiquha, ataichukua na ataitoa ile wadia fi masalihi almuslimin alam, katika maslaha ya Uislamu ya pamoja, lakini pamoja na nini? Masalihi pia ya ama. Na basi mathalan mtaani kwako kuna kidaraja kinasumbua watu kila wakati, mvua ikinyesha watu wanatafuta mahali pa kufanyaje, gari zao wanakwama na nini, hata si kidaraja au kuna bonde, chukua nani mchanga na kifusi, nenda kamwage pale, watu wafanyaje? Wapiti. Hii ndio kazi ya hii. Umekwenda pale msikiti una choo kimoja, choo chenyewe ukikaa ukiwa ndani mtu anakuona nje. Hii pesa ndio kazi yake. Chimbia nini? Chimbia choo, lakini usitaraji faida. Usitaraji nini? Malipo. Hii haina malipo, haina nini? Malipo. Wewe umeichukua kwa njia ya nini? Ya dharura. Sasa njoo itumie kwa njia ya nini? Ya dharura. Tuko pamoja eh? Sawa. Hili ndio darasa letu la wadia la leo, linaishia hapa. Kisha kesho Allah akituweka salama, tutazungumzia mambo ya al-itilaf, Na kwa hapa kuna mambo hapo. Tunazo dakika mbili kupata ufafanuzi zaidi katika hichi, kama kunahitajia, kama litakuwepo hitajio.
Kwa maelezo kidogo
Naam.
kwamba ukimpa wadia mathalan pesa, basi ukirudi ukute, ukimpa wadia mathalan 1,000 ya 10,000, ukirudi upewe hiyo 10,000.
Mtu
Je, kwenye benki kule inakuwa vile vile au ni tofauti? Sababu hawaruhusi kuitumia.
Hawaruhusiwi kuitumia. Kawaida hasa ndio hivyo, hawaruhusiwi kuitumia. Pesa yako inakuwa vile, na kama wataitumia watakuwa wamekosea, sababu ile ni pesa inatakiwa iwe jamid, imekaa tu pale. Sasa wao wakisema kwa kuwa tuna pesa nyingi sisi tuendelee kuitumia, wamekosea. Ni sawa na wewe tu, una miradi mingi, mimi nimekuja kuweka kwako 500,000 hivyo, unafikiria mimi mtu mwenye biashara zake anafikiria nikitumia saa yote, hata usiku nikikupigia sana sana, labda unaweza kunidanganya tu bwana, iko dukani, siko nani, au iko benki, kesho nitakutolea saa 4 au saa 5. Usimeelewa? Akikaa na biashara zake mpaka saa 3 saa 4 amefungua ile pesa iko tayari, au chenji aliyoacha jana kuna 300,000 4 dukani. Tayari wewe umemdanganya mimi, lakini wewe umepata madhambi kwa sababu unakula riba moja kwa moja kabisa, unakula jasho langu na moja kwa moja bila mimi kuwa na taarifa. Kwa hiyo kidogo hii ni katika mlango ule mgumu sana na mzito sana, si umeelewa? Alafu kumbuka katika wadia, kawaida ya wadia ilivyo, yani kama zile benki za Kiislamu hakuna makato. Kule tulikuwa tumesema kuna makato, ile sio wadia, ile sasa ni mtu amepeleka tu pesa yake benki ya ada za kawaida. Ile pesa ya kawaida tu kama wewe na mimi tunasema bana zikakae kule nijichange change iongezeke ongezeke huko wakati nafanya fanya siku nikichukua na ile nachanganya, lakini mimi sitaki faida. Kule ndio wale wamekuhifadhia. Lakini ukisema ni wadia katika benki ya Islamu, huko mlango wa wadia kule, sehemu ya benki hii ni wadia, ikienda inatua pale, saa yoyote ukitaka unaipata, na wala hakuna nini malipo, kwa sababu ule ni mlango wa taawun wa kusaidia. Sawa? Yeah. Naam. Leo tusimamie hapa. Hapa.